Hii hata si swala kuu, ni swala nyeti.
Kuna vitu ambavyo huwa ni madhambi, ni madhara.
Ni kama movie, ni kama video, ni kama drama.
Umecheki story imekuwa ikitangu toka asubuhi Munai. Morio amepotea for 17 years.
Yes.
Simniambie Morio.
Morio.
Morio alipotea 17 years. Morio amerudi.
Morio amerudi.
Huyu jamaa, this guy, yes, apparently this guy aliabandon familia yake Munai miaka 17 zilizopita.
Morio amekaribishwa kwa boma na shangwe na vigelegele.
Alipotoka, of course mke anasema kwamba alikaa miaka 5 bila mtu.
Yes. Amemngoja tu.
Amemgoja tu, amemgoja tu, miaka 5 ikaisha. Kidogo kidogo akapatana na jamaa wakapendana.
Jamaa Mburundi.
Huyu jamaa Mrundi, Mrwandisi, Mrundi Munai.
Yes. Yes.
Ni Mrwandisi Munai. Ambaye ndiye alikuwa analipa school fees, anawalisha, anawavisha Munai.
School fees.
Suddenly mwenye boma ati amerudi, jamaa amechujwa.
Anawanywisha. Amechujwa, yes.
So watu wanashangaa, ai, is it even fair?
Na kwanza imekuwa ni shangwe na vigelegele. Hata kutachinjwa.
Hebu tusikize. Unajua kuna vitu zingine kwa kweli. Ai.
Amerudi kwake.
Asubuhi ya leo tukaona shemeki wanakuja na tuktuk.
Shemeki.
Kuangalia huko kushuka, tukaona ni huyo mzee wangu na huyo shemeki wanakuja.
Shemeki.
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 Kwa kweli yenyewe tulikuwa na furaha, hadi watoto wangu walikuwa wamefurahia sababu walikuwa wamejua sisi hatuna baba, tuko tuna mama peke yake, mama ndio baba, mama ndio mama.
Furaha.
Hata mimi nilikuwa nimesahau, nimesema huyo ameenda. Sasa nilikaa karibu miaka 5. Nikasema nimevumilia vya kutosha, sitaweza. Na mama yangu bado alikuwa hai, baba mkwe ako hai. Sasa mama akawa kali, nikasikia hapa amri zao kidogo, walikuwa wananikataza, hawataki kuona mtu hapo kwa boma. Mama alimaliza akagonjeka akakufa. Kukufa kweli yenyewe nilipata mtu. Huyo mtu alikuwa mume wangu. Huyo mtu alikuwa ananisaidia kwa maisha yangu, hata watoto anapeleka school fees shule.
Akaekae tu, amfukuzi haraka. Akae siku mbili. Unajua siku mbili ni ya kufanya nini?
Aki wanawake.
Hiyo siku mbili hakuna mchezo Tina. Unajua wewe unaenda kwa hii boma.
Wanawake ni, no offense, and today I'm speaking as a woman. Na natetea wanawake ni viumbe hatari sana.
Yes. Wanawake ni sheitani Tina, by the way.
No, no, don't be abusive.
Sasa tulikuwa tumeanza vizuri Tina, umestop.
Hata mimi ni shetani nimekaa na wewe hapa. Mimi ni shetani nimekaa na wewe. No,
Mama yako tu ndio mzuri. Hawa wengine Tina.
wanawake ni viumbe hatari sana.
Kwa usalama, hatari kabisa.
Sikudanganyi. Viumbe hatari.
Wewe utaenda tu lakini ujue mtoto wako utamshughulikia.
Hatari. Wanawake ni viumbe hatari.
So wewe vile uko hapa, wewe vile uko hapa unajua bwana mtu wa boma anakuja, tuko na siku mbili. Kwa hivyo tufanye vile tunataka, eh?
Hii dunia ogopa watu wangapi?
Wawili.
Mwanamke na shetani.
Si ndio nimekwambia tu wako pamoja Tina.
Sijasema wako pamoja, nimesema kwamba ogopa wanawake na shetani.
Hata ndio Tina waliongea na shetani wakaingiza Adam box.
Wewe ulikuwa hapa.
Citizen.